Moja kati ya kitu ambacho pia nikutafuta kwa muda mrefu sana ni kuhusiana na issue nzima ambayo pia mara nyingi sasa hivi tumekuona ukiwa official DJ wa Diamond Platnumz, au sio? Na kabla hapo watu wengi sana walikuwa wanajua Diamond Platnumz alikuwa anafanya kazi na Romy Jones ambaye pia ni ndugu yake. Sasa hivi DJ Vasley ndio official DJ wa Diamond Platnumz. Hii tunaiwekaje? Fanya kazi na Diamond muda mrefu sana, na sasa hivi Diamond ni tukizungumzia katika A-list za wasanii Afrika, huwezi kukosa kuitaja jina la Diamond Platnumz. Ume experience vipi kuhusiana na shows za nje ambazo pia mara nyingi unaenda nazo kufanya naye labda kwenye mataifa tofauti tofauti? Sawa, kutokana na ubizi wa Romy Jones ambao umesema mara nyingi sasa hivi yuko nao. Kwa hiyo sasa hivi tutegemee kabisa trips za Diamond kwenye schedule zake ambazo pia anaenda kufanya shows, labda by the way tulikuona Mwanza na shows zingine ambazo zinakuja. Sasa hivi wewe ndio utakuwa official DJ wa Diamond Platnumz.
No, kuna show zingine kama Marekani, kuna Uingereza, Romy Jones pia ana tour zake kule, kwa hiyo naye atakuwepo kule.
Yes, bana, leo nakutanisha na moja kati ya ma DJ wakubwa kabisa kutoka Wasafi, au sio? Moja kati ya brandi kabisa kubwa. By the way, leo tuko na DJ Vasley Mnyamwezi. Bana, inakuwaje?
Kama kawa mzee.
Uko poa eh?
Fresh kabisa.
Moja kati ya kitu ambacho pia nikutafuta kwa muda mrefu sana ni kuhusiana na issue nzima ambayo pia mara nyingi sasa hivi tumekuona ukiwa official DJ wa Diamond Platnumz, au sio? Na kabla hapo watu wengi sana walikuwa wanajua Diamond Platnumz alikuwa anafanya kazi na Romy Jones ambaye pia ni ndugu yake. Sasa hivi DJ Vasley ndio official DJ wa Diamond Platnumz. Hii tunaiwekaje?
No, unajua Diamond ana ma DJ wawili, ana Romy Jones, ana Vasley. Kwa hiyo inategemea Romy Jones akiwa na kazi zingine anafanya, mimi naenda. Mimi nikiwa na kazi zingine anafanya, Romy anaenda. So tu hivyo tunakuwa tunasaidiana.
Ilikuwa ni swali kubwa sana la mashabiki wengi sana ambao pia Romy tumeona takriban kama miezi kadhaa hivi, inaweza kuwa kama miezi minne mitano, Diamond hayuko close sana na Romy Jones, na wewe tumekuona hata shows nyingi sana za nje, mara nyingi tumekuona uko naye. Labda pengine kibiashara kwako wewe tuhesabu kwamba ni official DJ wa Wasafi upande wa redio, na pia redio inavyokwenda kuhitaji, same time pia Diamond pia anakuhitaji. Kibiashara ikoje? Tukiachana kwamba bana sisi ni washikaji wa muda mrefu, tumefanya kazi muda mrefu, ikoje kibiashara?
Mimi first ni DJ wa Diamond kwa sababu nilianza kwanza kufanya kazi na Diamond. Ndio ikatokea time ya kufungua radio, wakaniuliza vipi tunafungua radio. Basi na mimi nikawepo hapo. Na hata Romy Jones uweza amini ndio yuko kwenye kitengo cha department ya music. Ukitoka Romy Jones ndio tunafuatia sisi wengine hapa chini, na ndio kuna ma DJ wengine pia. So ndio hivyo tunavyoishi. We are family.
Fanya kazi na Diamond muda mrefu sana, na sasa hivi Diamond ni tukizungumzia katika A-list za wasanii Afrika, huwezi kukosa kuitaja jina la Diamond Platnumz. Ume experience vipi kuhusiana na shows za nje ambazo pia mara nyingi unaenda nazo kufanya naye labda kwenye mataifa tofauti tofauti?
Watu wanakubali, unashangaa watu, kuna nchi ambazo tunaenda hawajui Kiswahili na hawaelewi, lakini wanaimba Kiswahili. Nini baba lao, ukiweka hadi majeje, yaani wanadondoka na Kiswahili mpaka unashangaa. Yaani kuna sehemu unafika uamini kwamba hapa tunapenya kweli. Na unashangaa watu wanaitikia wanaimba. Kama umeona vile tumeenda Ethiopia, tukatoka hapo tukaenda Ivory Coast, tulienda Gambia, tumefanya, alafu yeye ni main act. Yaani yeye ndo msanii wa mwisho ambaye watu wanamsubiria na perform. Uone mziki wetu tulipofika sasa hivi, yani tumefika parefu mzee.
Sawa, kutokana na ubizi wa Romy Jones ambao umesema mara nyingi sasa hivi yuko nao. Kwa hiyo sasa hivi tutegemee kabisa trips za Diamond kwenye schedule zake ambazo pia anaenda kufanya shows, labda by the way tulikuona Mwanza na shows zingine ambazo zinakuja. Sasa hivi wewe ndio utakuwa official DJ wa Diamond Platnumz.
No, kuna show zingine kama Marekani, kuna Uingereza, Romy Jones pia ana tour zake kule, kwa hiyo naye atakuwepo kule. Tunabadilishana tu. Kama kuna nyingine za Europe wapi mimi nitakuwepo, kuna nyingine atakuwepo Romy Jones. Yeah, hivyo.
Upoaji unazingatiwa sana, sio swala dogo mzee wangu.
Sinajua tena brand.
Okay. Unalinda brand sana mzee wangu.
Hamna, mimi sio brand, mimi ndo lifestyle yangu hivi.
Okay.
Kwa watu wanaonifahamu wanajua mimi ndo niko hivi maisha yangu yote.
Okay. Sawa, by the way, mimi nimekujua kupitia Wasafi na mara nyingi tunaona kazi nyingi sana za Wasafi redio, hata kwenye event tofauti tofauti. Pengine labda kwa mtu ambaye hakujui mara kwanza amekusikia tu kupitia Wasafi. Hivi before hivi ulikuwaga wapi mzee wangu?
Mimi before nilikuwa nafanya kazi Samaki Samaki, nikatoka hapo nikawa nafanya kazi wheelchair kama wanavyojua mitaa ya Masaki huko. Event zetu Elements, Upepo hapa Kidimbwi ndo ninakopiga sana, Wasafi. Nikiwa na Platnumz pia ndo show tunazozipiga.
Okay, kwa hiyo unaweza kuniambia kwa asilimia kubwa kabisa umaarufu wako zaidi umeanza kujulikana kukiwa Wasafi, si ndio?
No, mi kabla ya Wasafi nilikuwa mi as individual peke yangu mpaka nikakutana na Diamond, tukawa tunafanya kazi pamoja toka mwaka 2015 mpaka tumekuja kufikia stage ya kufungua radio, tumeanza radio ya.
Sawa, hongera sana, unafanya kazi kubwa sana. Una maintain vipi sasa? Kwa sababu pia samaki samaki wanakuhitaji, mara umeenda Maison, mara umeenda Kidimbwi, sometime pia nakuona unapiga kidimbwi. Hii ikoje?
Ni kuishi na watu vizuri, alafu pia na manage time yangu tu. Yeah. Kama niko available nafanya, kama sipo na mi huwa napenda kutoa taarifa mapema, bwana siku fulani nitakuwa sipo. Kwa hiyo kama vipi unaweza kutafuta mtu mwingine hivyo. Ndio tunaishi hivyo. Yaani muhimu kusema mapema tu, bwana mimi nina kazi siku fulani hivyo. Ndio maana unakuta hata kama mimi nikiwa sipo Romy Jones yupo. Romy akiwa hayupo mimi nipo.
Sasa hivi umekuwa too expensive DJ na imani pia kuna watu wanatamani sometimes pia kufanya kazi na wewe, labda let's say mikoani kwenye event za makampuni tofauti tofauti. Sasa hivi Vasley dau lake limepanda kiasi gani, labda kwa sababu tayari umeshakuwa DJ ambaye pia ni international?
Mimi dau yangu halijapanda, liko pale pale toka long time kwa watu wanaonijua. Watu kibao wananicheki, tunafanya nao kazi, sio expensive sana, sio cheap sana, ila kawaida tu.
Yani kiaje hapo? Tuweke clear. Unajua kuna watu wanatamani pia hata kufanya Vasley. Vasley una vibe kubwa sana kwenye stage by the way, sometimes pia unapokuwa unapiga na nini na vitu kama hivyo. Hii ikoje?
Au ni kutokana kwamba mimi najua mimi nimezaliwa kwenye mziki, najua mziki, alafu na pia naufanya mziki. Yaani mimi sifanyi tu, alafu mimi DJ iko kwenye passion yangu, ni kwamba ni DJ. Kwanza nilianza kuproduce, nikawa na rap, nafanya nini, nikahamia kwenye DJ kwa sababu hivyo vyote nilikuwa nataka nijue ili iwe rahisi kwangu. Lakini unakuta nimejikita kwenye DJ kwamba hichi hapa hichi ndo. Yaani ndo kama damu yangu hii inaenda nacho. Ya, kazi inakuwa rahisi kihivyo kwa sababu mwenyewe nafanya kwa moyo, kwa kupenda mimi yani. Otherwise unilipe usinilipe mimi nitatoa kazi ile ile. Sikulipi kwa hela, yani mimi sikulipi kwa hela yako, ni kwamba nakupa show kutokana na hela yako. Mimi natoa show yangu, mimi naitoa kila siku kwa uwezo wangu mimi.
Sawa, kutokana na ubizi wa Romy Jones ambao umesema mara nyingi sasa hivi yuko nao. Kwa hiyo sasa hivi tutegemee kabisa trips za Diamond kwenye schedule zake ambazo pia anaenda kufanya shows. Labda by the way tulikuona Mwanza na shows zingine ambazo zinakuja. Sasa hivi wewe ndio utakuwa official DJ wa Diamond Platnumz.
No, kuna show zingine kama Marekani, kuna Uingereza, Romy Jones pia ana tour zake kule, kwa hiyo naye atakuwepo kule. Tunabadilishana tu. Kama kuna nyingine za Europe wapi mimi nitakuwepo, kuna nyingine atakuwepo Romy Jones. Yeah, hivyo.
Basi sana noma mzee wangu, thanks sana kwa ajili. Basi sana noma mzee wangu, thanks sana kwa ajili ya time yako.
Nakubali sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.